Msikilizaji wa Times FM popote pale ambapo muda na wakati kama huu unatutegea sikio, nikualike tena katika makala nyingine ya Wajenzi wa Taifa, tukizungumzia historia na mambo mbalimbali yanayohusu wajenzi wa taifa. Siku ya leo tena tunamzungumzia huyo sio mwingine ni Dossa Aziz. Kualika katika kipindi hiki, mimi naitwa Philip Daudi Bugobora, na kusii tu ni azime usikivu wako hadi mwisho wa kipindi. Habari yako mzee wangu?
Salamu bwana.
Habari za siku mbili tatu?
Kheri kheri.
Hatujaonana kwa siku kadhaa hivi, nadhani pia katika mihangaiko ya kila siku.
Naam, naam.
Mzee wangu, leo tumekutana tena kama kawaida, tukijadili, tukizungumzia watu, taasisi, lakini pia tukiangalia kwa wigo mpana namna ambavyo wameweza kuwa na mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa hili. Tunapoliangalia taifa la Tanzania, kuna watu wametoa mchango hapa lilipo. Sisi kama vijana wa leo pengine tunaweza tukajivunia tusijue zaidi wazazi wetu ni misingi gani walioiweka, lakini wewe kwa umri wako unafahamu mengi mpaka kufikia hii ya leo.
Mimi si umri bwana tu, ni kuwa hawa ndio walionizaa mimi, ni wazee wangu mimi.
Asante. Okay, bila kupoteza muda, tunamzungumzia Dossa Aziz. Ukipita katika mitaa ya Mtoni, Mtongani, Mtoni kwa Azizi Ali, kukaitwa jina la Azizi Ali, na baadaye tukampata mtu anayeitwa Dossa Aziz. Dossa Aziz ni nani?
Philip, kwanza nikusaishe huko na kusema Mtoni sio kwa Dossa Aziz. Dossa Azizi nyumbani kwao ni mtaa wa Mbaruku na Kongo, ndio kwao, ndio
Kama Mtoni kwa Azizi Ali lilikuja wapi? Sio ndo babake?
huyo babake. Kwa hiyo kumtaka Dossa Aziz, yeye unamwanzia gerezani nyumbani kwao mtaa wa Mbaruku na Kongo, na jirani ya nyumba hiyo yao ndio ilikuwa nyumba ya marehemu babu yangu Salamu Abdallah.
Lakini tunapozungumzia Dossa Aziz, hauwezi kumzungumzia Dossa Aziz bila kumtaja
Ninachokusaisha mimi ni kuwa unampeleka sipo. Dossa hakuwa kuja kujulikana Mtoni mpaka baadaye sana. Dossa shughuli zote za harakati za uhuru kazifanya wakati akiwa mtaa wa Mbaruku, ndio kwake pale gerezani, na pale ndipo alipokuwa akienda Mwalimu Nyerere
Kwani kakulia wapi Dossa?
gerezani, mtaa wa Mbaruku nimekutajia hapa, mtaa wa Mbaruku na Kongo. Ile nyumba nadhani ipo, lakini nadhani itakuwa imevunjwa, itakuwa labda iko ghorofa pale, basi nyumba nyingi sana kwa zimevunjwa. Naam,
Na Mtoni kwa Azizi Ali ilikuja
kule baba yake ndio alijenga ile nyumba maarufu ambayo ya vioo na vigae kama ya wazungu, alijenga baadaye babake.
lakini hakuwahi kuishi kwa Azizi Ali.
Aliwahi kuishi baadaye baadaye sana.
Kwa hiyo okay, tumwangalie Dossa Aziz alikuwa ni mtu wa namna gani?
Dossa Aziz katika watu 17 walioasisi chama cha TANU, na ni katika watu watatu katika wale watu 17 ambao walipewa majina maalum kwa sababu ya sifa zake, sifa zao. Sasa nitaanza labda na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu aliitwa mwalimu si kwa sababu kuwa alikuwa anasomesha shule ya Pugu. Walimuita mwalimu kwa sababu ya akili zake, kuwa anawasomesha Waingereza. Na jina lilipewa na Binti Mohamed. Halafu tuje kwa Dossa. Dossa alipewa jina, alikuwa anaitwa the bank. Benki. Unajua benki unapoweka pesa, kwa sababu ya utajiri wake. Kwa Dossa alikuwa haishiwi. Wakati huo alikuwa na magari 7 ya mchanga na kampuni ya kujenga majumba ambayo alirithi kwa babake. Alafu tuje kwa Abdul Sykes. Abdul Sykes yeye walikuwa wanamuita jina, wanamuita the sweet, yani mtu mwema. Yeye alikuwa hiyo kwa sababu ya ukarimu wake. Wanasema nyumbani kwake kwa siku wale walikuwa wanaweza pita watu wengi sana kuja kula matembele. Kwa hiyo hao katika hao watu 17 watatu na sifa maalum. Halafu sifa kubwa kabisa ya Dossa ni kuwa ni mmoja katika wale watu wanne ambao walikuwa wamehifadhili taa, wakaja wakahifadhili na TANU, na wakatoa pesa nyingi sana wakati wa kupigana uhuru wa Tanganyika. Matajiri hao walikuwa kwanza Mzee John Rupia, pili anakuja Dossa Aziz, tatu anakuja Abdul Sykes, nne anakuja mdogo wake Ali Sykes. Hawa ndio walikuwa matajiri wanne wakubwa wa TANU. Na
Tunaweza tukajua Dossa Aziz alizaliwa lini, wapi na mpaka kufa kwake.
Hapana, mwaka aliozaliwa sina tarehe hii, lakini umri huo huo 24, 25, kwa sababu Dossa na babangu umri wao sawa sawa. Ali ni mdogo, Abdu Dossa babangu umri wao sawa. Na kuambia hivyo kwa sababu gani? Zile hadithi ambazo nilikuwa nasikia babangu akinihadithia ni kuwa michezo yao ilikuwa pamoja, kwa umri kuwa umekwenda sawa sawa. Na
Babake alikuwa ni mtu mwenye fedha nyingi.
sana sana
Vipi kuhusiana na swala la elimu kwa vijana hawa?
Dossa kwa kauli yake mwenyewe ameniambia, nilikuwa nakumfanyia mahojiano nyumbani kwake nani Mlandizi, tena akanipeleka Mwanali. Mfika pale sasa, wakati ananifahamisha kwake Mwanali, namwambia Dossa, namwambia unamjua huyu Mohamed mtoto wa Saidi? Akauliza mzee Dossa, Saidi yupi? Babangu akamwambia Saidi Popo. Jina la Popo ni jina la Kimanyema, Samitungu Mwaka Popo. Sasa wazee waliokuwa wakitoa majina haya, babangu ni Said Salum Abdallah, lakini wanatumbukiza na jina la kinyumbani. Sasa Saidi Popo, akafurahi sana na akaniambia, akasema mimi nimechelewa kwenda shule sana. Asema mimi nimeanza shule na miaka 14, nimeanza darasa moja na Abasi, na ndio maana Abasi akawa rafiki yangu sana kuliko rafiki ambao nilikuwa nao na kaka zake, kwa sababu mimi na yeye tumesoma darasa moja. Kwa nini amechelewa? Asema babake anamwambia Dossa, jina lake sasa ni Waziri, Waziri Dossa Aziz. Kaambia Waziri, wewe hutokwenda shule kuanza shule wewe mpaka umemaliza masafu, umehitimu. Kwa hiyo Dossa akienda shule siku anamaliza masafu yote kumaliza ile kusoma kwa shekhe chuoni, ndio anapelekwa shule. Naam.
Tukimwangalia Dossa Aziz amekuwa kwenye harakati za kisiasa, lakini tukiangalia background tunaona baba yake alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa mtu maarufu. Swala la siasa lilitoka wapi kwa Dossa?
Swala za kisiasa kulikuwa na, nitakwambia kitu kimoja. African Association ile vijana wengi walikuwa mle ndani, kwa sababu walikuwa wanasema iko siku si lazima tuchukue nchi yetu, na pale ndio chimbuko la siasa. Na chama chenyewe cha African Association kimeanzishwa na wazee wao. Mwasisi, katibu mwasisi wa African Association alikuwa Mzee Kleist, babake Abdul Alsat na Basi, na Mzee Kleist na Dossa na Mzee Dossa Aziz na Mzee Aziz Ali walikuwa marafiki wakubwa sana. Jioni wanakutana nyumbani kwa Mzee Kleist pale, wanakaa barazani kwa mazungumzo, na wanakaa pale wanakunywa kahawa. Wanasema kila mmoja, zamani walikuwa wanauza kahawa, wanapita mitaani Dar es Salaam, wamevaa kizubai vizuri na lile deli la rangi ya dhahabu na vikombe vyake pale. Basi wanapiga ona, wanafanya mazungumzo, ili kama ndio mila za wazee wa Dar es Salaam wakati ule. Leo huwezi kukaa barazani kama vile magari yote haya kupita vipi na sasa kwa hiyo wale wazee wakizungumza na watoto wanasikilia, wanasikiliza si
Kwa hiyo akapata zile elements za kuona kwamba sasa nami niingie kwenye harakati za kisiasa.
na kwa sababu Ali na Abdu wao toka utoto kile chama kipo ndani ya nyumba yao, baba yao alikuwa kiongozi mpaka anafariki, na wao ndio rafiki zake yeye. Vipi watakuwa wanasiasa?
Tuangalie pengine mahusiano ya, nilikuuliza swala la elimu, kutaka kujua kwamba Dossa amesoma wapi pengine
Naam, amesoma shule Kichwele.
kuanzia kuhusu swala la chuo kikuu.
Nani alikuwa anakwenda chuo kikuu siku zile? Darasa la 10, afu na kuna Makerere ndio chuo kikuu chenyewe. Lakini Dossa nadhani alimaliza lower primary, kaingia kwenye biashara.
Tuangalie mahusiano yake na Mwalimu yalitokea wapi?
Dossa, nitakwambia mtu wa kwanza kumjua Mwalimu Nyerere Dar es Salaam hii alikuwa ni marehemu Abdu Sykes. Na Abdu Sykes ndio alimjulisha Nyerere kwa watu wa Dar es Salaam. Watu wote Dar es Salaam walimjua Mwalimu kupitia kwa Abdu. Na Abdu alikuwa mtu maarufu, si tu kuwa ni mtoto wa Kleist, vile vile mwenyewe baada ya kifo cha babake mwaka 50 alikuwa ndio Katibu wa African Association TA, na rais alikuwa Dr. Fedasto Kyaruzi. Sasa hii ndio ilimfanya Mwalimu afahamike watu wa Dar es Salaam na mjue Dossa na wote wale katika grupu yao, akina Zuberi Mtemvu, akina Tewa Said Tewa. Hiyo ndio ilimfanya kwanza alijuana na Abdu, ndio akajuana wengine
Lakini anatajwa kwamba alikuwa ni rafiki mzuri sana wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
sana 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 kupita kiasi. Na Dossa ana kisa huwa anapenda kuhadithia watu privately. Nasema Mwalimu Nyerere alikuwa mtu mwadilifu sana. Dossa anasema mimi nilikuwa nachukua bahasha ya pesa na mkabidhi mwalimu pembeni, naambia mwalimu, hii siku zote kumwita mheshimiwa, mheshimiwa, hii kwa ajili ya shughuli za leo, safari zako na nini, safari mambo ya tano yale. Na anasema jioni tuonana, kupata habari za siku na kupanga mipango ya kesho. Yeah. Anasema mwalimu anamrudishia ile bahasha Dossa, kama kutumia pesa zimebaki ndani. Anasema mwalimu alikuwa mtu mwadilifu sana. Kumbe hii tabia ya uadilifu na mwalimu kuchukia rushwa hii iko ndani ya nafsi yake. Na siku natoka Umoja wa Mataifa, you know, Dossa ndo alimchukua kwenye gari yake. Mimi kanadita mwenye Dossa anasema nimekuta watu uwanja wa ndege pale, watu ataingiaje Nyerere kwenye gari? Watu walikuwa wengi, haijapata kutokea. Na tano alikuwa hodari kwa nani, kwa kuhamasisha watu kwenda kupokea mwalimu. Anasema basi wale watu wa ulinzi pale uwanja wa ndege waliruhusu gari yangu kuingia ndani ya runway mpaka pale kwenye ngazi ya ndege, nikapaki pembeni namna hii. Mwalimu anatoka kwenye ngazi ya ndege anatumbukia kwenye gari yangu, na watu wakasema, Dossa, usiwashe gari, tunataka sisi tusukume mpaka mjini. Dossa alikuwa rafiki yake sana Nyerere, sana sana kupita kiasi. Na
Na pengine tunapomwangalia Dossa tumeona kama ndio mmoja ya watu ambao walikuwa wamepita kule kwenye taa mpaka kuja kufika kwenye TANU, na tukiangalia anasema huko mwanzo wa taa walikuwa wanakichukulia kama chama cha starehe, na yeye alikuwa anapinga sana kwa sababu
ngoja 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 nikwambie kitu. Hili neno la chama cha starehe, marehemu Kasim mtoto wa Abu Said alikuwa ananiambia, Mohamed, mimi ilikuwa ikitoa damu kwenye moyo wangu nikisikia watu wakisema chama cha TANU kilikuwa cha starehe. Na hizi lugha zilikuja baada ya uhuru, hizi zilikuja baada ya uhuru kwa ubinafsi tu wa watu na hasad, wivu. Chama cha Starehe angekuwepo ndani Sheikh Hassan bin Amir, mufti wa Tanzania nzima, wa Tanganyika nzima wakati ule, angekuwa ndani ya chama cha Starehe. Sheikh Said Chaurembo angekuwa kwenye chama cha Starehe. Yeye mwenyewe Nyerere amejiunga kwa TANU na taa kuja kufanya starehe. Chama cha Taa kilikuwa chama cha siasa, ingawa katiba yake haikuandikwa kuwa ni chama cha siasa. Mimi swali hili nilimuuliza nani ya Dossa siku naye bwana alikuwepo, na tulikuwa na mama mmoja tunakutana naye, alikuwa mwandishi wa Washington Post, tulikuwa naye. Nikamwambia Mzee Dossa, hebu niambie kuhusu hii lugha ya chama cha Starehe. Unajua Dossa alisema nini? Akisema waende wakamuulize Nyerere, Nyerere wewe uliungana